Angalia gisi shetani ni mpumbavu. Akamwambia angalia huko chini utauona mzigo. Alipopiga jicho akamwona mwanamke ambaye yuko kama jinsi alivyozaliwa. Aya, hapo ndipo shetani akasema nimekubamba. Wewe si haukujua kutembea na majira? Acha sasa ukatembee katika majira yangu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Daudi akapiga jicho akauona mzigo. Hakukemea na kusema kwa jina la Yesu akarudi ndani, bali aliendelea kuangalia vizuri. Labda mwanamke yule alikuwa na makalio makubwa, labda alikuwa ni mweupe, inawezekana alikuwa ni mrefu. Daudi akafurahia na kuvutwa kuendelea kumwangalia, akasema mzigo huu nisipouleta kwangu basi nitakuwa si mwanaume. Hakujua kwamba ni majira. Hakujua ya kwamba ameingia mtegoni kwa sababu hakutembea na majira ambayo yapo. Alishindwa kwenda vitani, akatuma wanajeshi waende, yeye akabaki. Alibaki anafanya nini? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Alichobaki anafanya alikipata. Nisomee baba.
Naye huyo mwanamke alikuwa mzuri sana, wa kupendeza macho.
Aya. Umesikia? Yaani shetani mpumbavu sana. Anapokusubiria kwenye majira fulani, kwenye season fulani, huwa analeta vitu fake mbele yako ili aweze kuharibia destiny yako. Haleluya.
Amen.
Alikuwa ni mzuri. Kwa nini hakuja mbaya kuoga ndani ya hiyo bafu? Akaja huyo mzuri. Na mfalme naye akasimama darini kuoga. Ni mrefu bana. Aya, ni mweupe. Biblia inasema, inashuhudia kwamba alikuwa ni mzuri
Sana,
sana. Imeongeza na sana.
wa kupendeza macho.
Yaani anavutia. Kwa Kinyarwanda wanasema ngo yarafite rukuruzi. Akamvuta, akamvutia kwa macho. Yeye yuko unaambia ukisimama kule juu ya bati ukaniangalia niko huku chini, si utaniangalia kuanzia kwa ubongo mpaka chini ya mguu? Kweli? Sasa hakumwangalia amevaa nguo, alikuwa amevua nguo. Alafu Daudi akasahau ya kwamba ni majira. Alifanyaje?
Naye Daudi akapeleka akauliza habari za yule mwanamke. Mtu mmoja akasema, je, huyu siye Bathsheba binti Eliamu mkewe Uria Mhiti? Basi Daudi akapeleka wajumbe akamtwaa.
Hebu niambie kweli. Alibaki analala. Shetani ameushika moyo wake, akampeleka darini ili amuone huyo mwanamke mzuri. Niambie, angijua, ameshajua ya kwamba ni mke wa nani? Wa Uria, si ndio? Na anajua ya kwamba Uria ni mwanajeshi wake, lakini kwa sababu ameyavutia macho yake, ameona uzuri wake, amemwona sifa ambapo hakuvaa nguo, akasema mzigo lazima uanguke hapa. Leta mzigo kwangu, yatakayokuja nyuma, maamuzi yatakayokuja Bwana atajua mwenyewe. Leta mzigo kwangu. Haijalishi ni mke wa mwanajeshi wangu, lakini macho yameona, lazima na kinywa kifanyeje kile. Daudi hakujua kuishi katika season yake. Mzigo ulidondoshwa au kudondoshwa? Mzigo ukadondoshwa bwana. Akala mzigo. Sasa kula kwake mzigo, bahati mbaya Bwana akasema umezoea, ngoja nikuoneshe, na mimba ikaingia. Kisha waseme tena ya Shetani ni pumbavu wewe. Si walikuwa wanakushuhudia kwamba wewe ndiye Daudi, wewe wewe wewe. Sasa ngoja tuone hili nalo talitokaje. Lakini ngoja nikwambie, kwa vyovyote vile Bwana alikuwa bado pamoja naye.
Amen.
Hakumwacha. Haleluya. Haleluya. Daudi hakujua kutembea na majira. Muda mwingine hatujui kutembea na majira. Muda mwingine hatujui kutembea na season. Tunaharibu. Tunamwacha Mungu. Tunajidoga au kujilamante. Inanishinda kwa Kiswahili. Haleluya. Tuna ndani yetu tunapitia shida kuliko tujue ya kwamba ni majira. Tunaanza kusema huu Mungu naye utafikiri hayupo. Hivi yupo kweli? Mbona anatenda kwa wengine mimi hata? Wanasemaje kwa Kiswahili? Mama Mkude, kulalamika? Hapana. Kunungunika. Ndani ya moyo unaanza kunungunika. Na katika manunguniko hayo ndipo shetani anapotushika, anatupeleka katika majira yake. Katika manunguniko hayo ndipo anapokupata na kukupeleka katika majira yake. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe ni mtumishi kanisani. Umekutana na visanga, umekutana na milima na mabonde ndani ya hilo kanisa, umekutana na chuki, umekutana na wasengenyaji, umekutana, unaanza kusema ina maana mimi imekuwa 1 2 3, lakini unasahau kwamba Bwana alipokutoa huko alikuleta madhabahuni ili ufanye kazi yake kwa majira kama hayo. Unajikuta umefanyaje? Na naacha vyote, kanisa zipo pote, unanyosha unaenda kwa Mwamposa. Kanisa zipo pote ndio, lakini alilokuitia ni hili. Alilokuita kufanya kazi yake ni hili. Na alijua ya kwamba utapitia season hiyo, na utakaposhinda na kufika mwisho, basi matunda yataonekana. Lakini kwa sababu shetani amekuvuta na kukuweka katika season yake, unaacha. Unadhani unamkomoa mchungaji, unadhani unamkomoa muumini ambaye alikusema vibaya, lakini unajikomoa, una kesi pamoja na Bwana. Alijua kwamba utayapitia majira yale. Alijua kwamba utakutana na visanga hivyo. Alijua ya kwamba utakutana na maneno. Alijua ya kwamba utakutana na mawe. Haleluya. Haleluya. Lakini alijua ya kwamba pamoja na yote yu karibu yako. Na mwisho wa kipindi hiki na season hii kipo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Unajisahau, shetani anaushika moyo wako. Unaanza kujilamante au kunungunika ndani yako. Unajikuta umechukua maamuzi ambayo si sahihi. Kumbe ni mtego wa adui ili aweze kukupata kabisa, akupeleke katika season yake. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Endelea papa.
Mstari wa 4. Basi Daudi akapeleka wajumbe akamtwaa, naye akaingia kwake, naye akalala naye.
Naye akafanyaje?
Akalala naye na yule mwanamke.
Akalala na nani? Na yule mwanamke.
Maana yule mwanamke amekwisha kutakasika unajisi wake. Kisha akarudi nyumbani kwake.
Ndio.
Yule mwanamke akachukua mimba.
Ndio.
Basi akapeleka na kumwambia Daudi akasema, ni mjamzito.
Ni nani?
Ni mjamzito.
Umeona season ya shetani sasa? Alichokifanya, hakudondosha mzigo tu. Hakula mzigo tu, bali lazima kionekane, isiwe siri yako mwenyewe. Sijui kama tuko pamoja. Endelea kudokoa na kula mzigo. Ingia ndani ya season ya shetani. Ipo siku utathibitika tu. Utaishia kula tu. Na kushiba utashiba.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unadhani shetani asingemuweka huko, angeweza kumuua huyu mwanajeshi? Sasa amefanya dhambi mbili, anaua na amezini. Na gisi Mungu ni mwaminifu, na yeye hakuacha huyo mtoto akaishi. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Tujue kutembea katika majira. Oh, tujue kutembea katika season.
Amen.
Usichukue maamuzi. Usichukue maamuzi katika kipindi unachokipitia kwa sababu moyo wako umechoka, kwa sababu unaona ya kwamba ni wewe tu, kwa sababu unaona ya kwamba hakuna njia tena. Kumbuka ya kwamba aliyekuita nazo njia zaidi ya maelfu, na ujue ya kwamba kila kipindi kina muda wake na kinapita. Kwa Kinyarwanda wanasema ngo nta mvura igwa ngo ntihite. Hakuna mvua inayonyesha ikaendelea kunyesha we isiwe na wakati wa kufanyaje, wa kuisha. Na shida ndivyo zilivyo, zisikusababishie kumwacha Bwana Mungu wako. Tukiangalia Yusufu, haleluya.
Amen.
Yusufu alitembea na majira, akatembea na season. Wakati alikuwa gerezani, mfalme akaoteshwa ndoto. Sema akaoteshwa ndoto.
Akaoteshwa ndoto.
Sasa alikuwa ni Farao, eh?
Ndio.
Haleluya. Alipooteshwa ndoto ikasababisha Mungu akasema acha zisahau ili mwanangu akaweze kutembea vizuri katika majira yangu.